Lakini tuliahidiana ili tuendelee, ni lazima tuwaruhusu wafanyabiashara wetu kwanza wafanye biashara bila bughudha. Tuondokane na mji wa kuwa na matamko, mji wa kuwa na matangazo ya kutishana. Tulikubaliana na nyinyi wazee, mlisema mji wetu umekithiri kuwa na matangazo ya design hiyo. Tumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya mji aliyoko, kwanza kuwa msikivu na kuacha matendo hayo ya kuwa na matangazo ya kutisha wananchi wa kata ya Nzega Mjini Mashariki na mji wetu kwa ujumla. Sasa mji wetu ni shwari, watu wanafanya biashara kwa amani na tunakubaliana yanapotokea masuala yanayohitaji masuala ya kiuchumi na kibiashara, tunakaa chini na watu wa halmashauri kuhakikisha tunakubaliana, tunaondoka na jibu la pamoja. Tumeondokana na ilikuwa ni dhamira yetu kuondoa kero ya design hiyo kwenye mji wetu. Tunakubaliana kimsingi, hatuwezi kumkamua ng'ombe maziwa ambaye hatumlishi. Eneo la kwanza tulikubaliana kwenye mji wetu ni kuwaruhusu wafanyabiashara ndogo ndogo, hususan machinga pale paki, wafanye biashara muda wote mpaka pale ambapo wao watachoka. Na hapa tulitoa ahadi ya taa za barabarani. Na leo katika kata ya Nzega Mjini Mashariki imekuwa kata ya kwanza katika mji huu kuwaka taa za barabarani. Tunapaswa kujipongeza sisi wakazi wa Nzega Mjini Mashariki, tunapaswa kuwapongeza watu wa TARURA kwa kutimiza wajibu wao katika hilo eneo. Na Mwenyezi Mungu akijalia, tunaamini eneo letu kubwa litakuwa na mfumo huu wa kuwaka taa za barabarani. Tuombe Mwenyezi Mungu, Mungu akijalia inshallah tutapata hivyo vitu. Lakini jambo lingine tulikubaliana ni lazima turudishe mfumo wa stendi ndogo ya zamani ili kuruhusu wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye eneo lile waweze kuendelea kiuchumi. Wote tunakumbuka hali ilivyokuwa kabla ya uchaguzi. Eneo lile vibanda vingi vilikuwa vimefungwa, ni kwa sababu palikuwa hakuna mzunguko wa fedha. Leo sisi ni mashahidi, watu wanaokaa maeneo ya huku tukipita tunaona magari yamejaa na vibanda vyote vimefunguliwa na mzunguko wa fedha unarudi. Kinachotusumbua sasa ni majanga tu ya kimataifa, kwamba tunalo wimbi la corona duniani, tuna mavita Ukraine na mambo mengine mengi na ukame ambao Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ametukadiria, na mimi naamini ni kipimo cha Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakiondoa kwa uwezo wake inshallah. Lakini hali sivyo ilivyokuwa kabla ya uchaguzi katika eneo la stendi ya zamani. Kwa ndugu zangu, sote tunafahamu katika eneo la miundombinu ya maji kabla ya uchaguzi hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa. Binafsi kutoka moyoni mwangu ninazo kila sababu za kumpongeza ndugu yangu injinia wa mamlaka ya maji kwa kutimiza wajibu wake kwenye eneo hili. Lakini ninazo sababu za kuwapongeza nyinyi wazee wetu na wakazi wa Nzega Mjini Mashariki pale ambapo tuliamua wote kwa pamoja tukishirikiana na wenyeviti wetu wa mitaa, viongozi wa chama walioko kwenye matawi, tulipoamua kwa pamoja kufanya huduma ya maji imfikie kila mwananchi na isiwe huduma ya anasa. Hapo nyuma sisi watu wa Mashariki tulikuwa tunadhani watu wa kata ya Nzega Mjini Magharibi wanaishi dunia tofauti na sisi kabisa, hasa kwenye swala la maji. Na wengi wetu tulikuwa tunalalamika moyoni, tulikuwa tunasema au kwa sababu viongozi wa serikali wanakaa huko, au kwa sababu huko si kuna hakimu, kuna nani, kuna nani. Leo tukizungumza barabara na sisi tunazo, tukizungumza maji sisi tunawazidi wao maradufu. Kila tutakachokizungumza sisi tuko mbele. Kazi hii si ndogo, lakini imefanywa na nyinyi wazee kutolea sisi katika misingi iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu, kwenye eneo la maji Leo tungekuwa ni mashahidi. Mvua mwaka huu ni ndogo sana ilionyesha. Sijui mama zetu na bibi zangu humu leo ingekuwaje sasa hivi. Mimi naamini kutokana na msimu wa mvua kuwa na mvua chache kipindi hiki, leo tungeitana hizi kikao hapa, msingekuja hivi kina mama. Sasa hivi wengine wamekuwa wamegawana Kashishi, Impilili, kwa Nchalilu sijui kule, wote wameenda kutafuta maji. Na wengine humu Mwenyezi Mungu amewajalia nguvu, hamwezi kubeba ndoo, anabeba kidumu cha lita 5 kwa sababu mmechoka, lakini kwa sababu maji yanahitajika, mlikuwa mnalazimika kwenda kuyatafuta. Leo tunapozungumza huduma ya maji kwenye kata yetu ya Nzega Mjini Mashariki, mimi sina shaka. Kwanza ninachoamini kila mtu anaweza kufikiwa na maji pale anapohitaji. Najua zipo changamoto, ziko dosari, haziwezi kukosekana. Tuko wote leo wazee wangu kwenye maeneo hayo, tunaweza kujadiliana tukajua wote kwa pamoja tunafika sehemu tunayohitaji kwa uhakika zaidi.